Tulikuwa tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kama wana Mangush, kwanza kwa wadau wa michezo, viongozi wa serikali, viongozi wa chama cha mpira wa miguu hapa Arusha kwa mapokezi makubwa. Kuu, nadharia ya kuileta Coastal Union Arusha, msingi wake mkuu pia ilikuwa ni kuileta Super El Clasico katika ardhi ya Arusha, kwa maana ya kwamba mchezo huu mkubwa tumeuleta purposely, maalum kabisa, ili kuja kuwapa ladha wana Arusha ambao wanakosa ile ladha ya ligi kuu. Kwa hiyo wana Arusha, mchezo huu ni wa kwenu, ni mali yenu. Tumewaambia hata watu wa Tanga wakae waangalie kwenye television. Watu wa Arusha wanatosha kabisa kuujaza uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Tumeweka viingilio rafiki, rahisi, ili kila mwana Arusha aweze kuja kuenjoy. Nadhani msingi mkuu pia si tu kuja kuiona testi na ladha ya mchezo wa mpira wa miguu kwa ligi kuu ya NBC, isipokuwa pia kuna historia kubwa sana ambayo inakwenda kuandikwa siku ya kesho. Young Africans hakuna asiyejua ubora, ukubwa na uzuri wao. Sisi siku zote Coastal Union tunajinadi kuwa ni klabu kongwe na ni klabu ambayo tunajua namna gani ya kucheza na hivi vilabu vikongwe. Sasa tutajinadi vipi kama ni klabu kongwe na kubwa kama tunashindwa kuweka roadblock kwa vilabu kama hivi vya Young African? Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kesho, Yanga hawajapoteza mchezo hata mmoja, watakwenda kupoteza mchezo huo kwenye mechi ya Super El Clasico. Na hii Super El Clasico ndiyo rasmi inakwenda kuanza kuonekana. Haiwezi kuwa Super El Clasico kama kila siku mtu mmoja anapoteza. Sisi siku zote tunajinadi kwamba ndiyo kiboko ya vilabu hivi vikubwa. Huo kiboko tunakwenda kuonyesha kesho. Kwa hiyo rasmi kesho katika historia ya soka la Tanzania tunakwenda kuzindua, baada ya michezo ya watani wa jadi Simba na Yanga kuwa na brandi yake tofauti, kwa mara ya kwanza tunakwenda kuzindua sasa brandi nyingine ya mpira wa miguu kiushindani Tanzania ya kuweka hiyo Super El Clasico. Hatukuwahi kuwa na El Clasico Tanzania. Kwa mara ya kwanza inakwenda kuzinduliwa kesho. Kwa hiyo wana Arusha, wana kanda ya kaskazini, tukajae kwa pamoja kwenda kutoa vibe kwa mchezo huu wa heshima ambao ndio kwa mara ya kwanza tunakwenda kuuzindua ndani ya ardhi yetu ya Tanzania, Super El Clasico. Baada ya kusema hayo, tukutane katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid mapema kabisa. Mageti yatakuwa kuanzia saa 6 kamili za mchana, na uwe mchezo wa kiungwana kwa pande zote mbili. Tunajua michezo migumu na mikubwa kama hii inakuwa na vuta ni kuvute. Vuta ni kuvute tuiache ndani ya dakika 90 za uwanja. Baada ya hapo tuwe na fair, kwa maana ya kupeana na kupongezana atakayepoteza. Mara nyingi sana wenzetu wamekuwa wakija na matokeo yao mifukoni, lakini kesho tunaomba hilo limalizike na watakapomaliza mshafika na watakapomaliza uwe ni mchezo wa kiungwana, na ndio maana tunathubutu kusema sisi katika historia yetu tangu mwaka 1948, niliwaambia jana wanahabari wenzangu, back to back mpaka mwaka 1998 Coastal Union tumewafunga mara nyingi zaidi Yanga kutoka mwaka 1948 tulipoanza kushindana mpaka mwaka 1998.
Ongea kwa sipo kaka. Shafika. Oh. Baada hapo timu zikafutwa.
Baada ya hapo njaa yetu bwana ilituponza, tukawa tunahangaika sana, tukawa tunasulubika sana, lakini cha kushukuru, tajiri yao ndio tajiri yetu sisi. Kwa hiyo sasa hivi ile njaa na vitu vya hapa na pale kutokaa sawa vimeshatuondoka. Kwa hiyo tunakwenda tukiwa na mizania sawa ndani ya dakika 90. Tunaamini kabisa ni wa kawaida kabisa Yanga ndani ya dakika 90. Nje ya uwanja tumeshadhibiti kila aina ya mambo, na tunaamini kabisa hayo yote tutayamaliza na tutaizindua rasmi Super El Clasico ya Tanzania vizuri. Tutamkaribisha mwalimu wetu Juma Mwambusi vizuri kwa matokeo mazuri, na inshallah tunaamini hilo litafanikiwa. Baada ya hapo heshima yetu sasa kama klabu kongwe itazidi kuonekana na itazidi kujulikana. Tukizungumza kama klabu kongwe, tunazungumza kama klabu kongwe ambayo pia hawa wakongwe wenzetu basi tunajua namna gani ya kuweza kucheza nao. Baada ya kusema hayo,
Samahani, kabla hujamaliza. Umesema Yanga ya kawaida sana.
ndani ya dakika 90.
Kuna watu walikuwa hawajawasha mic na kamera.
Okay.
Hebu rudia kidogo ile mstari vizuri.
Ndani ya dakika 90 Young African ni klabu ya kawaida kabisa. Tutakwenda kulidhihirisha hilo katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, na tutasema kwa nini tuliipa hii mechi yetu hadhi ya Super El Clasico, kwa sababu wao wanajua wanapojiandaa na vilabu vingine maandalizi yao yanakuwaje.
Wanapojiandaa dhidi ya Coastal Union, maandalizi yao yanakuwaje? Wakati wana mchezo dhidi ya JKT Tanzania, tayari akili yao ilikuwa iko Arusha kwenye mechi dhidi ya klabu ya Coastal Union, kwa sababu wanajua wanakwenda kukutana na watu wa aina gani. Na nimwambie tu, nimewaambia njaa bwana ndio ilikuwa ikitusumbua katikati ndugu yangu, lakini kwa bahati nzuri tajiri yenu ndio tajiri yetu, na bahati nzuri nyewe kwenu ni bosi, sisi kwetu ni familia, kwa sababu ni mtoto wa Ngamiani na amezaliwa huko huko, na bahati nzuri tu hata injinia rais wenu bwana naye ni barabara za namba bwana, ni mtoto wa Ngamiani pia. Kwa hiyo inawezekana tukiwachimbua ndani huko kuna kama kiju element fulani hivi cha Red Fox fulani hivi ambao na umangushi fulani hivi ambao wako nao. Kwa hiyo tunaamini kabisa utakwenda kuwa mpira very fair ndani ya dakika 90 na nje ya dakika 90 pia tutakuwa very fair, kwa maana ya kupeana mikono na ndugu yangu pale ambapo mmoja wapo ataondoka na matokeo. Asanteni. Karibu bwana.
Asante sana. Yes. Asante. Bwana mpo naye? Sije damu zikaanza kuruka hapo. Kawa shida. Mshaisikia story ya watu wakiwa wanaforce undugu? Mshakusikia hizo habari watu wanaforce force undugu nini? Ndio huyu bwana. Kila baada ya dakika mbili mwenzetu huyu. Familia yetu, jirani yetu. Sisi bwana hatuna ujamaa wowote na Coastal Union. Nikwambie tu hapa hapa kabla hatujasahau. Bosi wetu anafanya biashara ya nyie, hana ujamaa wa familia yoyote na nyie. Mnadhaminiwa tu.
Amezaliwa Kariakoo?
Ehe. Engineer Hersi hana undugu wowote.
Amezaliwa wapi?
Wowote na Coastal Union. Tunakutana tu kwenye kazi. Lakini tena sio kazi mkataa kufanya kazi ndio familia. Yaani kama na nyie tena Coast mkaona kama familia yetu, hapana. Hatuna ujamaa na nyie, hatuna undugu na nyie, na usifosi tufanane. Wewe subiri mechi za kina KMC huko, sijui JKT ndo level yako. Huku juu usiguse kabisa. Kauli yako ya msingi ambayo umeisema hapa kwamba Yanga ni timu ya kawaida sana ndani ya dakika 90 ndiyo msingi ambao sisi tunaondoka nao kwenda kujiandaa nao. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama kuna timu ngumu kwenye ligi kuu ya NBC basi ni Coastal Union. Timu ngumu kweli kweli. Na nichukue fursa hii kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mliifanya kipindi cha kati hapa. Nafikiri bila nyie tusingejua kama yule goalkeeper ni shati. Ni kazi nzuri ambayo mlikuja nayo na mkaifanya vizuri, na sisi tukapita mule mule kuthibitisha kwamba lile kweli ni shati. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi hiyo. Lakini kwa siku ya kesho, ndugu zangu mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, hasa hapa Arusha, lakini pia kaskazini, Moshi hapo, Manyara huku, kocha ametoka kuzungumza hapa ugumu wa ratiba hizi mechi back to back, back to back game zinazopigwa. Hizi mechi kwa namna yoyote ile zinatengeneza wachezaji. Yaani kama kuna mchoko fulani hivi lazima watakuwa nao players, kwa sababu zinahusisha safari humu ndani. Muda wa kupumzika ni mdogo, muda mwingi wanakuwa wako uwanjani. Situation kama hizo zikija, wachezaji wanahitaji sana hamasa kuweza kujituma zaidi. Wanahitaji sana hamasa ili waweze kujituma zaidi. Na wakuwapa hiyo hamasa ni sisi wana Yanga. Yaani sisi mashabiki wa Yanga ndio wa kushinda mechi na Coast. Kwa sababu haijawahi kuwa mechi nyepesi. Mwaka jana tumetoka kumpiga mtu goli 5, tukaenda Mkwakwani pale tukashinda kwa tabu kweli goli 1-0. Kwa tabu mno. Mzunguko wa pili Dar es Salaam, mechi nayo ilikuwa ngumu kweli kweli.
Rose Muhando ile. Ile ya Rose Muhando.
Mechi ilikuwa ngumu kweli kweli. Sasa hii tumetoka kwenye dabi, tumecheza mechi nyingine ngumu na JKT, alafu ndo Coast wamekuja. Yaani Coast kama ana faida hivi, anataka kuikuta Yanga ikiwa inafatiki. Sasa wa kushinda hii mechi ni mashabiki wa Yanga. Sisi tukija kwa wingi, of course Coast hawana mashabiki. Sisi Yanga tukienda kuujaza ule uwanja wa Sheikh Amri Abeid na tukashangilia vizuri, tukapaza sauti zetu, hakuna player atatembea mule ndani.
Hakuna mchezaji atatembea pale Sheikh Amri Abeid wakati mashabiki wa Yanga wanashangilia juu. Tupo kwenye kipindi cha furaha hapa. Kila mwana Yanga sasa hivi ana furaha. Lakini lazima tujue hii furaha lazima tuendelee kuipambania. Tukiacha players wacheze peke yao, tukawa tumekaa majumbani, tupo kwenye magrupu ya WhatsApp tunabishana, hatuji uwanjani, hii furaha itakuwa ni ya muda mfupi sana. Kwa hiyo ombi langu kwa mashabiki na wapenzi na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans, kesho mtoko ni Sheikh Amri Abeid peke yake. Ticket mshaanza kuuza eh?
Yeah, tiketi tayari tumeshaanza kuuza.
Shingapi?
Ticket VVIP ni shilingi 50,000, VIP A 30,000, VIP B na C ni 20,000 na mzunguko ni shilingi 10,000 ambao ni affordable bwana kwa watu wa Arusha.
Yaani kama mmechukua shida zenu zote mnaziweza kwa mashabiki wa Yanga.
Naomba nimuulize swali moja ndugu yangu bwana.
Kaka, hadi VVIP mnauza?
Yes, ndio.
Mangushi.
Ndio maana Mangush, katika maisha yangu yote ya soka nimewahi kumfuatilia akiwa mchambuzi, nimewahi kumfuatilia akiwa afisa habari.
Asogea hapa.
Sijawahi kumsikia maisha yangu yote akilalamikia kuhusu ratiba. Kwa mara ya kwanza bwana kusikia unalalamikia ratiba ile back to back kwamba huwa inakuumiza sana. Sijawahi kushuhudia.
Hatujalalamika ratiba, tumezungumza uhalisia kwamba ratiba ikiwa hivi inatengeneza fatiki kwa wachezaji. Unajua maana fatiki?
Yes, nasema ndo sijawahi kukusikia.
Unajua maana ya fatiki?
Najua ni uchovu kwa wachezaji, sijawahi kukusikia.
Sasa fatiki sijaongeza neno player. Fatiki hata wewe ukawa nayo, kwa nini uchovu wa wachezaji? Wanayanga sisi hatulalamiki kuhusu ratiba. Hata kocha alisema sio complain, tunazungumza uhalisia na nini tufanye tuweze kupambana na hiyo ratiba ngumu kwa namna yoyote. Yaani hiyo ni fact. Wachezaji wamecheza derby, high intensity match, wanakwenda kucheza mechi ngumu na JKT, wanasafiri, wanashuka Kilimanjaro, tunaendesha mpaka Arusha, lazima kuna fatiki itakuwepo. Situation kama hizo wa kuzisahihisha ni mashabiki. Tunavojaza, tunavopiga sauti, tunapopaza sauti zetu kushangilia, wachezaji wanapata motivation ya ziada kupambana. Kwa hiyo sisi nyakati hizi hawa wameshatupa furaha wachezaji, tushafuzu Champions League makundi, tushaongoza ligi, tuna clean sheet. Hizi mechi tatu nne hapa ni sisi mashabiki sasa kuwasaidia wachezaji wetu, yaani kusimama nao kwamba tuko pamoja na nyie mpaka tuvuke hichi kipindi hapa. Washatangaza viingilio hapa, japo vimekaa kama yaani mlikusanya shida zenu zote kwamba Yanga wakija, hey, Yanga wakija, Yanga si wana hela, wakija lo mpaka VVIP mmeuza 50, VIPA 30, alafu nyingine hiyo 20
Yani Tumbwai GSM mtu ana njaa mzee. VIP B na C ni 20.
20, mzunguko
10,000.
Coastal Union Mangushi mnaokota. Ibara wana Yanga, hivi viingilio sisi tunavimudu. Ni viingilio rafiki kabisa. Hawa wametengeneza mpango wa kutupunguza sisi uwanjani ili washinde. Ndio niwaambia hichi kipindi hichi wao wanajua umuhimu wa mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo ni mpango wao mkakati kabisa, yani kutupunguza uwanjani ili wao wapate pointi 3. Kwa hiyo tusikubali. Jinyime, jiminye, njoo Sheikh Amri Abeid, kwa sababu wewe ndio umeushikilia ushindi wa Young Africans. Yaani viingilio hivi hivi tusimame navyo hivi hivi, ikiwezekana tujae na huko VVIP tujae wote, kwa sababu sisi Yanga sasa hivi tunachokihitaji sio hela, tunahitaji alama 3. Hela tuwaachie Mangush, wana kazi nazo. Sisi tunahitaji alama 3, tukae pale kileleni kwenye msimamo. Kwa hiyo tujitoe wana Yanga, tuje kwa wingi kesho inshallah, na tuje tuishangilie. Yaani itakuwa hakuna maana tumejaa alafu hatushangilii. Kwa hiyo tuje kwa wingi, tujae na tushangilie vizuri, tuhakikishe tuna support timu yetu, tunapata point 3 na inshallah tuondoke hapa kwenda kwenye mchezo ujao kwa furaha kubwa. Nimetoa angalizo kutoka Dar es Salaam na niwaambie hapa waandishi wa hapa, ikitokea Mungu ametusaidia tumeshinda sisi kama Yanga mchezo wa kesho. Ikitokea Mungu ametusaidia tumeshinda, baada ya dakika 90 mimi binafsi sitataka niulize swali lolote la Coast. Bado nipo katika wiki yangu ya masimango. Kwa hiyo ikitokea tumeshinda tukaonana na waandishi wa habari, swali la mchezo wa Coast muulizeni bwana Swabri hapa. Mimi sitaki, mimi naendelea na wiki yangu ya masi. Kwa hiyo mechi ikiisha tuanzie kwa kijili. Pale pale.
Tunashukuru sana, asanteni.
Tukutane Shamri Abeid kesho tukiamini ya kwamba na sisi kama wanamangush Coastal Union, dhamira ya kuileta timu Arusha ilikuwa ni kukwepa kusuasua kwetu, na sasa tumesema tumeanza ligi, mechi tatu za kwanza tayari tuna mfululizo wa alama. Maana yake by anyhow kesho tunahitaji pia tuone tunapata hizo alama. Hakuna asiyejua ubora, ukubwa wala performance ya Yanga kwa sasa. Sala na dua tayari tumetoka nazo Tanga huko, tunaamini Arusha hapa pia kila kichochoro takiingia kwa ajili ya kuzitafuta hizo sala na dua ili kesho walau basi tumalize hizo alama.
Wewe mbona unabadilisha maneno?
Hapana, Ndio ndani ya dakika 90 nje ya uwanja.
Si ulisema Yanga ya kawaida wewe? Ah.
Nje ya uwanja.
Anarukaruka.
Eh? Asante bana.